Hiyo neno nikashika. Bwana asifiwe sana. Ni nini kutii? Now I want to tell you for free, yeah, that the Bible is a book of instructions.
Nataka kuambia bure ya kwamba Biblia ni kitabu cha maagizo.
The Bible is a book of what? From Genesis to Revelation
Kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo
is about instructions.
ni maagizo.
And everyone that obeyed
Na kila mmoja wetu anaitii
what was instructed to him or her,
kile ambacho kiliagizwa kwake,
they never remained the same.
hawezi baki bure.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesterday we were in Webuye the whole day.
Jana tumekuwa Webuye siku nzima
In a conference, we were concluding a conference there.
katika mkutano, tulikuwa tunahitimisha mkutano jana.
And I want to tell you, I preached myself out.
Nataka nikwambie kwamba nilihubiri, nilijihubiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
And I like your attire.
Thank you, sir.
I think mwaka huu umeamua. Eh? Si ni ukweli? Last Sunday alipigilia 3 piece mpaka karibu nimwachie madhabahu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah, so I want to say yesterday we had a good time in Webuye.
Jana tumekuwa na wakati mzuri kule Webuye.
I preached myself out.
Nikajihubiri mwenyewe. Nikahubiri na nguvu zote.
Yes, I think that's better. Then today I have some little strength
Na leo hii nina nguvu kidogo ili kuwapa maelekezo.
to give you a few instructions. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This month,
Huu mwezi
I will take closely to all the entire Sundays.
nitachukua Jumapili karibia zote.
And it's because I want to make sure that we understand our theme.
Na ni kwa kuwa nataka nihakikishe kwamba tunaelewa mada.
I want to make sure
Nataka nihakikishe
that all of us flow
ya kwamba sisi sote tunatiririka
in the direction that God has instructed us for the year 2026.
katika mwelekeo ambao Bwana ametuagiza 2026.
We had a very powerful crossover service.
Tulikuwa na mkesha wa nguvu wa kuvuka mwaka.
And I want to appreciate all of you
Nataka kuwashukuru nyinyi nyote
who made that day a great success, that night a great success.
ambao walifanya usiku huo kuwa usiku wa fanaka.
Amen.
Amen.
Particularly, I want to appreciate Robai for holding together the praise team over the season when Monica is away.
Haswa kabisa nataka kumshukuru Robai kwa kushikilia kikundi cha kusifu na kuabudu wakati ambapo Monica alikuwa nje.
Amen.
Amen.
Especially the whole of this December, I have watched her, I have watched what she does.
Haswa kabisa katika mwezi wa 12 nimeona akifanya na kile anachokitenda.
You know, she would have also chosen to go home.
Unajua angeamua hata aende nyumbani.
Just like many of us went home, have come back, some are yet to come.
Kama baadhi mlivyoenda nyumbani wengine bado hajarudi.
But she decided to stay and hold together the team.
Lakini yeye akaamua kubaki kushikilia kikundi.
And I want to appreciate you personally.
Nataka kukushukuru kibinafsi.
Amen.
Amen.
I watch what all of you do
Ninaangalia kila kitu mnachokifanya kila mmoja wenu kama baba.
as a father. Amen.
Amen.
And I know when you are responsible
Na ninajua unapojukumika
for what you are supposed to do.
kwa lile jukumu ambalo ya kupasa kutenda.
And when you play around, I know. Unajuanga tu watoto wa mchezo. Si unajuanga? Nasema si unajuanga? Wazazi, si mnajuanga? Si kuna mtoto wa mchezo unajua huyu ni wa mchezo. So me, I want to really appreciate you for supporting this work,
Nataka kuwashukuru sana kwa kupiga jeki huduma hii,
especially the whole of last year.
haswa sana katika mwaka uliopita.
As I said in the last service of the year,
Kama nilivyosema ibada ya kwanza ya mwaka,
I said that many of you have given throughout consistently.
nikasema kwamba mmepeana, mmetoa kwa kuendelea bila kukoma.
Amen. Every month.
Kila mwezi
Some of you have given, never even skipped a month to give your tithe. Not that you didn't have problems or financial pressures.
baadhi yenu mmepeana bila kuvuka mwezi zaka zenu na sadaka.
Some weekly.
Wengine wanapeana katika majuma.
And I want to appreciate you.
Na nataka kuwashukuru.
That's why this church is holding on.
Na ndio maana hili kanisa lipo bado.
You cannot speak in tongues for electricity to come.
Huwezi nena ndimi ili umeme ukaje.
Amen.
Amen.
However spiritual you may be,
Hata uwe kiroho kivipi,
you cannot go to Kenya Power and say, Rata, Koyata, Lepra, and then steam a pack.
Huwezi nena kwa ndimi katika ofisi za Kenya Power na umeme uje.
My friend, it won't come. You have to give money.
Ni lazima upeane pesa.
Amen.
Amen.
I want us to do our first declaration
Nataka tufanye ungamo letu la kwanza
of the year 2026.
la mwaka 2026.
Amen.
Amen.
I wish I had more amens.
Ningetamani ningekuwa na mina nyingi.
How many of you want to know what God is speaking and what you shall be declaring the entire season of 2026?
Ni wangapi wanataka kujua kile ambacho Mungu anachokinena, anachotaka tufanye kwa mwaka mzima 2026?
Hallelujah.
Hallelujah.
Say prophetic decrees and declarations.
Prophetic decrees and declarations.
Okay, I am going to say 2026 and then you say 2026.
Prophetic
Come on, come on. Wacha ati prophetic. Hatuko hapo kupembeleza. Nataka ufungue moyo na useme 2026. 2026.
decrees and declarations.
Okay, it is our season of quantum leap.
It is our season of quantum leap.
Say it again.
It is our season of quantum leap.
Say it again this side. This side. The whole church.
It is our season of quantum leap.
Say, this is my year of accelerated results.
This is my year of accelerated result.
And I stand to declare
Stand
that I am born on purpose. Amen. Hakuna mtu alizaliwa hapa kibahati. Hey, you are born on purpose. Light from God's word floods my path.
floods my path.
Grace works in me,
Grace works in me,
and mercy speaks for me.
and mercy speaks for me.
Are you there? I have unusual wisdom
Unusual wisdom,
for dominion.
dominion.
Praise the Lord. I march on powerfully
I march on powerfully
to the zone of my prophetic fulfillment.
to the zone of my prophetic fulfillment.
I overcome every obstacle.
I overcome every obstacle.
I am jet propelled
I am jet propelled
into the fullness of God's agenda for my life.
to the fullness of God's agenda for my life.
I am seated with Christ
Seated with Christ
in heavenly places.
in heaven,
I am above only
I am above all and not beneath.
and not beneath. I stand to declare
I stand to declare
that I walk in the enlarged place.
that I walk in
I meet every situation
I meet every
with thanksgiving.
with thanksgiving.
Everything that happens to me
Everything that happens to me
ends in thanksgiving.
ends in thanksgiving.
Can we repeat that part, please? Let's repeat that part. Bwana asifiwe sana. Say, I stand to declare that I walk in the enlarged place. I meet every situation with thanksgiving. You know that means no sorrow, no frustration, no disappointment, no depression, no oppression. Amen. Everything that happens to me ends in thanksgiving. So there's nothing that will happen to you that will end in tears. Tumekataa. I told us on the crossover service that we speak into the new year.
Niliwaambia katika mkesha ya kwamba tunanenea mwaka huu mpya.
We speak into the new year
Tunanena katika mwaka huu mpya
before the year speaks to us.
kabla mwaka utunenee sisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. I am born of God. I am the righteousness of God in Christ Jesus. This season Life takes on new meaning for me because I have newness of life. I am ushered into greatness. I am called according to his purpose. I'm protected by the power of God's love. I am extremely favored. Jesus Christ is my Lord. He is my glory and the lifter of my head. My gaze is on him, and I will not see shame. I now make a decree by the blood of Jesus that every ancestral curse, limitation, and bondage working against my life is permanently destroyed, is permanently broken. No altar, no sorcery, no covenant, no generational power shall hold me captive again. From this day forward, I step into generational blessings, financial abundance, divine favor, and unstoppable progress. My family line is free. My destiny is secure. My glory will manifest without hindrance. My profiting is sure. I am empowered to prosper and do well. In 2026, I live in the realm of quantum leap and accelerated outcomes. And this is my declaration in Jesus' name. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Just go to the keyboard a bit.
Hallelujah.
Just go to the keyboard a bit. Just keep on just a bit. And then go to the drums a bit, the guitar a bit. I will pray. I will pray, oh, I will pray. I will pray. I will pray. I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will have mess on me. Come on, sing, I'll pray. I will pray. I will pray, oh. If I don't pray, Satan will make mess of me. Come on, sing, I will pray. I will pray. Come on, church. Come on, church. If I don't pray, Satan will make mess of me. Come on, sing, I will pray. I will pray.
I will pray.
I will pray, oh.
I will pray.
If I don't pray, Satan will make. Come on, sing, I will pray.
Pray.
Jete la prakata.
Come on, take a minute and just pray. Just take a minute and pray. After confession, after confession, after that declaration, I want you to pray over it. I want you to say, it will not just be words. This that I have confessed, this that I have spoken, it will not just be words. It will not just be words. It will not just be words. I will pray. Oh. If I don't pray, Satan will make mess of me. Shatatalabakaya dama. Zetete bakayete alere masata. Zetele prasando le prasea. Zeketele presendea. Yekendelele prasata. Jesus, sandele prasata. Jesus, this year will not be like another year. This year will not be like any other year. 2026 will not be like another year. Shetalalalalalalabasata, zetedena makata, zetele prasanda, leprezo prekentea. Come on, come on, church, pray. Open your mouth. Open your mouth. Speak. Speak to God. Speak. Sheketela makata. Jekendelelebasia.
I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me.
Come on.
I will pray. I will pray. I will pray. I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me.
Come on, sing, sing.
I will pray. I will pray. I will pray. I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray.
Zekete la prende le presete, le prekente le tete bakata, lembrekete le presete, le masata, lembrekete le presete le.
I will pray. I will pray.
Yeah.
I will pray, Jesus. I will call on you. I will call on you.
Sekete la makata, rekete le prasata, jekete le presete, lembrekete le presete, jekete le pranda la presete yantaya, yende le presete le presete.
Nitaomba, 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 nitaomba,
Nitaomba. Shekete de makata, jekete la prasata. Nitaomba. Mwaka huu hautakuwa kama mwaka uliopita.
nitaomba, nitaomba mimi, nitaomba, nitaomba, yakapai,
Nitainuliwa, nitabarikiwa, nitaenea, tutapanuka, tutapanuka, tutaonekaniwa, tutadhihirika, tutapata ushindi.
nitaomba, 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 tenanana, sepalietoi, tenetelia nalele.
Sheketetetemakaya reprendele presea endele presetea zetele presataya zetele presea jetele presea leprendele presetea nama.
Nitaomba mimi, nitaomba, nisipoomba mimi. Oh, shema na palagadidi tibara, lete de bakato shatai. I will pray, I will pray, oh, I will pray.
Nitaomba, nitaomba, nitaomba. Nisipoomba, shetani atanitesa mimi.
Amen.
Oh.
I want us to pray. Just remain here. I want us to pray. I want us to pray. I want us to pray. I want you to pray. I want us to pray. I want to pray. Amen. Say, I have crossed over in 2026,
2026,
carrying my testimony
carrying my testimony In my hand.
in my hand. I have crossed over, carrying my miracle in my hand. Not sorrow, not my mistakes, no tears, no carry over of last year's battles. Say, I have entered in 2026 with my breakthrough, not with my breakdown. Say, I drop. Say, I drop off every pain of 2025. I pick up my gain. I drop my sorrow. I pick up my harvest. I drop every sickness. I pick my harvest. I pick my divine health. I drop every attack. I pick up every breakthrough in the name of Jesus. Say this: any delayed blessing that is tied to my last year, as I pray, let it be released. Every delayed blessing that is tied to my last year, as I pray, let it be released. Let it be released. Any delayed miracle that is tied to 2025, I command it to be released now. I command it to be released now. Release my money. Release my job. Release my marriage. Release my promotion. Release my breakthrough. In the name of Jesus. Come on, take a minute and pray that prayer. Take a minute and pray that prayer. Shetatamakata. Release. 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 Any miracle, any delayed breakthrough that is tied to 2025, that is delayed, I command you to be released. Shatatatama. Shetetetemakataya. Release. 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 Achilia baraka yoyote ambayo ni yangu, ambayo imeshikana na mwaka uliopita, na amurisha iachiliwe. Iachiliwe. Achilia. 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 Shetetelebaka. Yeketelebakataya. Yeketelebakaya. Yeketelelebakateya. Yeketelelebayana. Yekendelelelebazatea. Yekelelebakaya. Zekele makantele makata. Come on, pray. Come on, pray. Come on, pray. Shetetele makata. Shetele makataya.
Spirit,
Repreketele broseta.
From this earthen
Endelelele bakaya. Seketelelele bakataya.
Spirit, pray.
Reketelelele bakaya.
Pray. Spirit, pray.
Ira bakala la la la.
This earthen
Seketelelele bakaya.
Yeah.
Yes, the Holy Ghost is locked up in my earthen vessel. Yes, the Holy Ghost is locked up in my earthen vessel. There's a treasure that is locked up in my earthen vessel. There's a treasure that is hidden in my earthen vessel. Oh. Spirit, pray, pray, Spirit, pray from this earthen vessel.
Jesus. I want us to pray the last prayer. The last prayer. I want us to make the last prayer. And I want you to pray with all the power and the stamina that is in you. Amen. Are you listening to me? I want you to pray with everything that is within you. Bwana Yesu asifiwe sana. Come on, lift up your right hand and say, any satanic calendar.
Any satanic calendar.
Niliwaambia nataka museme, rudisha mkono chini. Ninyi kama mnielewi, nimesema nataka uombe na kila kitu iliyo ndani yako. This one, I want you to pray with everything that is locked up within you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Are you with me? Can you say, lift up your hand and say, any satanic calendar
Any satanic calendar
contradicting my divine timetable
contradicting my divine timetable
in 2026, you will not follow me.
2026, You will not follow me.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Any satanic calendar trying, planning to contradict my divine timetable of 2026, you will not follow me. Every satanic contradiction obstructing my divine timetable in my life, you are a liar. You will not follow me in this new year. As I pray, catch fire. As I pray, catch fire. As I pray, I assign, I align myself with the divine timing in 2026. Every delayed agenda in my life, roast by fire. Every delayed program in my life, catch fire. Delayed agenda in my marriage, in my family, in my business, in my profession, in my career, in my ministry, catch fire. Anything in my life, anything in my life contradicting God's timetable in my life, roast by fire, roast by fire. Come on, roast it by fire. Come on, roast it by fire. In the name of Jesus. Shatatata. Anything, anything, everything contradicting the plan of God, the timetable of God, divine timetable, divine timetable of God in our lives, divine timetable for this ministry. Oh, roast by fire, roast by fire. I roast you by fire. I roast you by fire. Anything, everything contradicting the plan of God, the will of God,
Glory and the lifter of my head.
Shetelebakataya. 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 Shendelebakataya.
Thou, Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my head.
Shetelebakataya. Everything, anything contradicting God's timing, God's timetable for my life, for my ministry, catch fire.
For thou, Lord, for thou, O Lord, you are my shield for me, my glory and the lifter of my head.
Rose, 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 rose.
For thou, Lord, for thou, O Lord, you are my shield for me, my glory and the lifter of my head. Yala Maria Tai. For thou,
Shetelebakataya.
Lord, you are my shield for me, my glory and the lifter of my head.
Shetelebakataya. Yeketelebakataya. Rekendelebakaya. Yekendelebasiandara.
For thou, Lord, for thou, O Lord,
Yendelelebakataya. Yendelebakataya. Yendelelebakataya. Yendelelebakataya.
my glory and the lifter of my head.
Yendelelebakandere.
For thou, Lord, thou, O Lord, you are my shield for me, my glory and the lifter of my head. Oh, for thou, O Lord, you are my shield for me, my glory and the lifter of my head.
Give God a praise of, give God a clap of praise. Give God a clap of praise and a shout. Come on, make some noise. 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 Hey! Hey! Jesus. Amen. Amen. God bless you. I say God bless you. Amen. Amen. Thank you so much. God bless you. We can read a scripture and then you sit down. Ama mmechoka? Wengine wananyamaza. Ama mmechoka?
Bado.
I had 2 or 3 more prayer points, but nimewahurumia. Bwana asifiwe sana. Wengine wanaomba after 2 minutes, 1 minute, wanashangaa tunaomba nini tena? Si nimemaliza. Bwana asifiwe sana. Huu ni mwezi wetu wa maombi na tunaanza prayer and fasting next Monday. Bwana asifiwe. Tunaanza prayer and fasting next Monday as a church and as a ministry.
Kama kanisa na huduma
We shall begin prayers on Monday,
tutaanza maombi siku ya Jumatatu
and we shall push on,
na tutasukuma, amen,
amen, up to 1st of February,
hadi tarehe 31 mwezi wa pili.
21 days.
Hizo ni siku 21.
Amen.
Amen.
And during those 3 weeks,
Na katika hayo majuma yote matatu
we will be praying daily in the church,
tutakuwa tunaomba kama tukiwa hapa kanisani kila jioni.
every evening. Hii yenye tumefanya this morning ni kionjo.
Hii ambayo tumefanya asubuhi ya leo ni kionjo tu.
It is just a test.
Tunajaribu.
Amen.
Amen.
Ni kionjo tu.
Ni kionjo tu.
So we are looking forward to serious prayers.
Tunatazamia maombi ya kumaanisha,
Because we just have to lay the foundation for the year.
kwa sababu tunaweka tu msingi kwa ajili ya mwaka mzima.
So from next week, Monday,
Hivyo basi kuanzia juma lijalo Jumatatu
we will be praying together
tutakuwa tunaomba pamoja
every evening.
kila jioni.
And it's prayer and fasting.
Ni maombi ya kufunga na kuomba Siku 21.
21 days. No food.
Hakuna chakula,
Only liquids.
lakini vitu vya maji maji tu.
Amen.
Amen.
But no juice.
Lakini si juice,
I said no juice.
sinywa sharubati.
Bwana asifiwe.
Amen.
I want us to read a scripture and then you sit down. I say a few things.
Nataka tusome andiko na tusome kidogo afu tuketi chini.
Amen.
Amen.
I'll say a few things after we read the scripture.
Na nitasema vitu vichache baada ya kusoma maandiko.
We will read Amos 9:13 in the New King James Version, and then we shall read it in the Message Translation.
Tutasoma Amosi 9:13.
And then we shall read Genesis 41,
Tutasoma Mwanzo 21
verse 1 through 13
1 hadi 13
in New King James Version.
katika tafsiri ya Yakobo.
Amen.
Amen.
Are we ready?
Je, tuko pamoja? Tuko tayari?
Please nisikupembeleze kunijibu. Nasema, are we ready? Thank you. Can we read it together, please? Are we ready to do that? 1, 2, 3. Behold, the days are coming, says the Lord, when the plowman shall overtake the reaper, and the treader of grapes, him who sows seed. The mountains shall drip with sweet wine, and all the hills shall flow with it. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Let's read the same verse, but in the Message translation. Are we together? Let's go. Yes, indeed. It won't be long now. God's decree. Things are going to happen so fast, your head will swim. One thing fast on the heels of the other. You won't be able to keep up. Everything will be happening at once and everywhere you look. Blessings. Blessings like wine pouring off the mountains and hills. Bwana asifiwe. Let's read Genesis chapter 41 in New King James Version, verse 1 through 13.
Mwanzo 41 1 hadi 13.
Then it came to pass. Let's read it together. 1, 2, 3. Then it came to pass at the end of 2 full years. Now listen. Biblia inasema, unajua there's a difference when you say 2 years, at the end of 2 years.
Tofauti unaposema kwamba mwisho wa miaka miwili,
The Bible is saying at the end of 2 full years.
lakini Biblia inasema kwamba mwisho wa miaka miwili mizima.
Amen.
Amen.
So let's go. 1, 2, 3. Then it came to pass at the end of 2 full years that Pharaoh had a dream, and behold, he stood by the river. Verse 2. Suddenly there came up out of the river 7 cows, fine looking and fat, and they fled into the meadow. Then behold, 7 other cows came up after them out of the river, ugly and gaunt, and stood by the other cows on the bank of the river. Verse 4. And the ugly and the gaunt cows ate up the 7 fine-looking and fat cows. So Pharaoh awoke. Kama kuna ndoto. He slept and dreamed a second time. Suddenly, 7 heads of grain came up on the one stalk, plump and good. 6. Then behold, 7 thin heads, blighted by the east wind, sprang up after them. 7. And the 7 thin heads devoured the 7 plump and full heads. So Pharaoh awoke, and indeed it was a dream. 8. Now it came to pass in the morning that his spirit was troubled, And he sent and called for all the magicians of Egypt and all its wise men. And Pharaoh told them his dreams, but there was no one who could interpret them for Pharaoh. Verse 9. Then the chief butler spoke to Pharaoh, saying, I remember my faults this day. Tuendelee. We are reading up to 13. When Pharaoh was angry with the servants and put in custody in the house of the captain of the guard, both me and the chief baker. Let's go on. When each had a dream in one night, he and I, each of us dreamed according to the interpretation of his own dream. Next. Now, there was a young Hebrew man with us there, a servant of the captain of the guard. And we told him, and he interpreted our dreams for us. To each man he interpreted according to his own dream. 13. And it came to pass, just as he interpreted for us, so it happened. He restored me to my office, and he hanged him. Say amen. Father, may you speak to us today
Bwana sema nasi asubuhi ya leo
according to what your purpose.
sawa sawa na makusudio yako uliyokusudia, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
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 Sit down, please. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I said, praise the Lord.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe.
I want to speak to us as on the subject I have titled, Your Joseph Moment.
Nataka kuzungumza somo nilotia kichwa nyakati za Yusufu.
I like some excitement and I don't like some non-excitement.
Sipendi wale ambao hawajafurahia, lakini napenda wale ambao wamefurahia.
I said I want to speak. This is the first sermon of the year
Hili ni somo letu la kwanza la mwaka
that God has dropped in my heart.
ambalo Bwana ameshusha katika moyo wangu.
And I want to share with us on the subject, Your Joseph Moment.
Nataka kushiriki somo ya kwamba nyakati za Yusufu,
Your Joseph Moment.
wakati wako wa Yusufu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
As you know, we are in our season of quantum leap.
Tunapojua kwamba tuko katika majira yetu ya ongezeko la ghafla.
Hallelujah.
Haleluya.
Where God is going to accelerate results for each one of us.
Pale ambapo Mungu anaenda kutia kasi matokeo yetu ya kila mmoja wetu.
A quantum leap
Matokeo ya ghafla
is when God gives you a huge and sudden increase.
ni pale ambapo Mungu anapokupa ongezeko la ghafla.
Somebody should have said amen.
Mtu angesema amina.
God gives you a sudden increase.
Mungu anakupa ongezeko la ghafla.
A huge and a sudden increase.
Anakupa ongezeko kubwa na la ghafla.
Hallelujah.
Haleluya.
When God advances you in something,
Mungu anapokusogeza na kuinua katika jambo,
when God gives you an abrupt change,
Mungu anapokupa mabadiliko ya ghafla,
a dramatic advance,
anakupa kusonga mbele ama kusogea kwa mbele kwa ghafla,
a great improvement.
anakupa kuboreka kwa ghafla.
And may that be our portion this year.
Acha ikawe nafasi yako mwaka huu,
I say, may that be our portion this year.
ikawe sehemu yako mwaka huu.
Hallelujah.
Haleluya.
And when I was looking at this story,
Na nilipo nikiangalia asubuhi ya leo, nikaona ya kwamba Yusufu
I saw that Joseph was forgotten for years, but he was transformed in a day.
alikuwa amesahaulika kwa miaka, lakini akabadilishwa kwa siku moja.
I said Joseph was forgotten for years, but he was transformed in a day.
Yusufu alisahaulika kwa miaka, lakini akabadilishwa kwa siku moja.
Somebody don't hear what I say.
Mtu akusikia nilichokisema?
Joseph was forgotten for years, but his transformation took a day.
Yusufu alisahaulika kwa miaka mingi, lakini mabadiliko yake yalichukua siku moja.
That is what I call a quantum leap.
Hicho ndicho nachokiita kwamba kuongezeka kwa ghafla, ya kwamba mabadiliko ya ghafla, ya kwamba mabadiliko ya ghafla.
A sudden change, an abrupt change. God is able to do that.
Mungu anaweza kafanya hilo.
I say God is able to do that.
Mungu anaweza kafanya hilo.
He can transform each one of us in a day.
Anaweza kabadilisha kila mmoja wetu kwa siku moja.
Hallelujah.
Haleluya.
When God decides to remember you,
Mungu anapoamua kukumbuka
12 Of forgetfulness,
Miaka 12 ya kusahaulika, miaka 12 ya uchungu inaweza ikamezwa kwa masaa 12 ya kufahamika.
12 years of pain can be swallowed up in 12 hours of favor. Hallelujah.
Haleluya.
Joseph was forgotten, rotting in prison for 12 years.
Yusufu alisahaulika, akaozea gerezani kwa miaka 12, lakini ikachukua masaa 12 hadithi yake kubadilika.
But it took 12 hours for his story to change. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Joseph slept as a prisoner, but he woke up as a prime minister.
Yusufu alilala kama mfungwa, lakini akaamka kama waziri mkuu.
He slept, he went to bed as a prisoner.
Akaenda kitandani akilala kama mfungwa, akaamka siku iliyofuata kama waziri mkuu.
He woke up the following day as a prime minister. Sasa unaniambia nini wewe? Eh? Quantum leap. Eh? Accelerated results.
Matokeo ya kutiwa kasi.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
I said Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikusema mbona asifiwe, nimesema Bwana asifiwe.
Amen.
So kama unanyamaza unafikiria nimesema mbona asifiwe, nilisema Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tell your neighbor, get ready.
Mwambie jirani kuwa tayari.
I say tell your neighbor, get ready.
Mwambie jirani jitayarishe.
I say tell your neighbor, get ready.
Jitayarishe.
Your own 12th hour miracle is loading.
Masaa yako 12 miujiza inakuja.
Tell your neighbor, neighbor,
Mwambie jirani
get ready.
get ready.
Your own 12-hour miracle is loading.
Your own 12 hours miracle is loading.
12 things happened.
Vitu 12 vikatendeka.
12 things happened
Vitu 12 vikatendeka
to Joseph within 12 hours.
kwa Yusufu katika masaa 12.
12 years forgotten.
Miaka 12 akasahaulika.
12 things happened in 12 hours.
Vitu 12 vikatendeka katika masaa 12.
Number one, because of time, he was remembered.
Cha kwanza, kwa sababu ya wakati, alikumbukwa.
Number one thing that happened to him, he was remembered.
Kitu cha kwanza kilichotendekea Yusufu ni kwamba alikumbukwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Genesis chapter 41, verse number 9.
Mwanzo 41 mstari wa 9.
The Bible says this.
Biblia inasema hivi.
Genesis 41,
Mwanzo 41
verse number 9.
aya 9.
The Bible says, then the chief butler
Biblia inasema, basi mkuu wa wanyweshaji
spoke to Pharaoh, saying, I remember my faults this day.
akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo hii.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember my faults this day.
Nayakumbuka makosa yangu siku ya leo.
Verse number 10.
Aya 10.
When Pharaoh was angry with his servants
Farao aliwakasirikia watumwa wake,
and put me in custody in the house of the captain of guard,
akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari,
both me and the butler, both me and the chief baker.
mimi na mkuu wa waokaji. Akatuweka ndani mimi na mkuu wa waokaji.
He begins to remember.
Akaanza kukumbuka.
Joseph was remembered.
Yusufu akakumbukwa.
I say Joseph was remembered.
Yusufu akakumbukwa.
After 2 years of painful silence.
Baada ya miaka miwili ya kimya cha uchungu.
You know when Joseph interpreted, gave the interpretation to the dream
Unajua Yusufu alipopeana tafsiri ya ndoto ya muotaji
to the chief baker and the butler,
katika huyu muokaji mikate na mnyweshaji vinywaji, Biblia inasema
the Bible says it happened exactly.
ilitendeka kama hivyo.
But Joseph told the butler,
Lakini Yusufu akamwambia yule mnyweshaji, tafadhali nikumbuke.
please remember me. He told him, please remember me.
Akamwambia tafadhali nikumbuke.
But when the butler went
Lakini mkuu wa waonyeshaji alipoenda
and he was restored to his job,
na akarudishwa katika sehemu yake ya kazi,
he did not remember Joseph again.
wala hakumkumbuka Yusufu tena.
But Mungu ni nani? Nasema Mungu ni nani? Walisahau. Huyu mjamaa alisahau. Munywesha nini?
Oh, kunywa tu maji huyu butler akasahau. Ingawa aliambiwa tafadhali usinisahau, unikumbuke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
When he forgot, Mungu akasema you can forget, but I don't forget.
Aliposahau,
You guys, are you here?
tuko hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
People may forget, but God does not forget.
Watu wanaweza kusahau, lakini Mungu hasahau.
The Bible says God did something.
Biblia inasema
God went his own way.
Mungu akafanya vitu vyake kwa njia yake.
Akasema, if you have forgotten
Akasema kwamba kama umesahaulika
to speak about Joseph
kunena kumuhusu Yusufu kwa Farao, mimi nitamwendea Farao mwenyewe.
to Pharaoh, I will go to Pharaoh myself. And he gave him two dreams.
Na akampa ndoto mbili,
And it troubled him.
na ikamhangaisha ndoto hizi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
The first thing that happened to Joseph, he was remembered.
Kitu cha kwanza kilichomtendekea Yusufu, alikumbukwa
After 2 painful years
baada ya miaka miwili ya uchungu ya kimya.
of silence, the butler suddenly remembered.
Yule mkuu wa wanyonyeshaji mara tu akakumbuka.
Hallelujah.
Haleluya.
I came to announce in this first service of 2026, divine remembrance, divine remembrance, divine remembrance is never late.
Nimekuja kutangaza katika ibada hii ya kwanza ya 2026 ya kwamba ukumbusho wako wa kiungu, ukumbusho wako wa kiungu haujachelewa bado.
I say divine remembrance is never late.
Nasema ukumbusho wako wa kiungu kama hujachelewa.
I prophesy to someone here in 2026, someone is remembering you.
Ninamtabiria mtu mahali hapa 2026 mtu anakumbukwa mahali hapa.
I say in this year, someone is remembering you in the name of Jesus.
Katika mwaka huu mtu anakukumbuka katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
Number 2,
Ya pili,
his name was mentioned in high places.
jina lake lilitajwa katika sehemu zilizo kuu.
12 things that happened to Joseph in 12 hours.
Vitu 12 vilivyomtendekea Yusufu katika masaa mawili.
One, he was remembered.
Cha kwanza alikumbukwa.
2, his name was mentioned in high places.
Cha pili, jina lake lilitajwa mahali pa juu.
Hallelujah.
Haleluya.
Genesis 41.
Mwanzo 41.
We are going to be in Genesis 41
Tutasoma katika Mwanzo 41, tutakaa hapo mpaka tumalize.
until we finish. Genesis 41 verse number 12.
Mwanzo sura 41 aya 12.
His name was mentioned in high places.
Jina lake lilitajwa mahali pakuu.
The Bible says, now there was a young Hebrew.
Biblia inasema kwamba na huku palikuwa na kijana Mwibrania.
Hallelujah.
Haleluya.
With us there. With us there.
Pamoja nasi.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the butler telling Pharaoh.
Huyu ni mkuu wa onyeshaji akimwambia Farao, nilipoota
When we dreamt, there was a young Hebrew man there,
kulikuwa na kijana Mwibrania mahali pale,
a servant of the God.
mtumishi wa wakuu wa askari,
And we told him about our dreams.
na tukamhadithia kuhusu ndoto zetu,
He interpreted our dreams.
akatafsiri ndoto zetu,
Every man according to his own dream.
na kwa kila mmoja wetu sawasawa na ndoto yake.
He mentioned Joseph in high places.
Akamtaja Yusufu katika sehemu hizi zilizokuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me, church.
Nisikilize kanisa, mwaka huu
In this year, someone will mention your name in high places.
mtu atataja jina lako mahali palipoinuka.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Wajua ninyi mnacheza. Bwana asifiwe sana. If someone, okay, let me say this.
Acha niseme hivi,
Everyone that is appointed to high position politically,
kila yule aliyewekwa, aliyeteuliwa katika mahali pa kisiasa,
I know, everyone that has been appointed
kila mmoja aliyeteuliwa
to a high position
katika sehemu za juu kisiasa,
politically, it is not just because the president knows you.
si kwa sababu rais anakufahamu,
It is because someone mentions you to him.
ni kwa kuwa kuna mtu alikutaja wewe kwake.
And somebody said, so and so
Mtu akasema fulani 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 ni mtu mzuri.
is a good man. Amen. Someone so and so can do this.
Mtu akasema kwa fulani anaweza kafanya hiki.
Are you with me?
Tuko pamoja.
Joseph was mentioned.
Yusufu akatajwa.
Had this butler never mentioned Joseph to Pharaoh,
Kama huyu mkuu wa waonyeshaji asingemtaja Yusufu kwa Farao,
Joseph would have rotted in prison.
Yusufu angeozea gerezani.
Are you with me?
Tuko pamoja?
His name was mentioned in high places.
Jina lake lilitajwa mahali palipoinuka.
Your lifting begins the day the right person
Kuinuliwa kwako kunaanza wakati ambapo yule mtu sahihi anataja jina lako.
mentions your name. And I pray for you in this season of quantum leap, somebody will mention, the right person will mention your name at the right place.
Na ninakuombea katika majira haya ongezeko la ghafla, mtu sahihi atataja jina lako na katika mahali ambapo ni sahihi, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I say the right person will mention your name.
Nimesema mtu sahihi atataja jina lako.
I say the right person will mention your name.
Nimesema mtu sahihi atataja jina lako.
Not a wrong person.
Si mtu ambaye ni baya, lakini mtu sahihi, mtu sahihi atataja jina lako.
The right person. The right person will mention your name. Hallelujah.
Haleluya.
I declare to someone, may your name echo in high places.
Ninamtangazia mtu, hata jina lako likaweze kusikika mahali palipoinuka.
Come on, lift up your hand and say, my name shall echo in places my feet has never entered.
My name shall echo in places my feet has never entered. Amen.
Say my name.
My name
Say my name shall be mentioned in high places.
shall be mentioned in high places.
In my name shall echo in places my feet has never stepped.
In name shall echo in places my feet has never stepped.
Joseph had never stepped in the palace.
Yusufu hakuwa amekanyaga ikuluni.
Do you know that?
Je, mnajua hivyo?
Come on. Mnasikia kweli? Wajua, mimi nimekuwa State House. Hata ukikasirika, nasema mimi nimekuwa State House, and not once. And not once.
Na si mara ya kwanza kuwa ikuluni.
Okay? President ananijua. So, mimi nikiappointiwa kwa kitu, okay? Ananijua. Lakini some of you, haki Mungu asipofanya hii, utabaki penye huko. Na wewe unafikiri na mimi nacheza. Some of you, Mungu asipokoroga vitu na mtu ataje jina lako kwa mtu ambaye anaweza kukusaidia.
Baadhi yenu.
Jameni, do you know men are bridges? Do you know men are bridges?
Je, unajua kwamba wanadamu ni madaraja?
Waje niwachie hapo, sababu mnafikiria ni mchezo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Even juzi nimeitwa chakula cha jioni, inaitwa state dinner on 31st.
Nikaitwa chakula cha jioni tarehe 31.
Nikapigiwa tu simu, nikaambiwa unatakikana saa 10 muende mkule chakula cha kufunga mwaka na kuvuka mwaka na rais kwa State House. Kufika huko nikagundua we were only 40 clergy. 40. Wachungaji ni wangapi town? Si ni wengi? Mimi nikatajwa, mtu alitaja. Mtu, the right person echoed my name. That's why wewe ulikula nyumbani. Mi nilikula huko. Mnasikia vile nasema? Aki, may something just happen.
Acha kitu kitendeke.
Yenye uelewi, yenye hata ujui, hata watu wa kwenu watakuuliza, wewe ulipatikanaje huko?
Miracle you are waiting for
Unajua kwamba ule muujiza unaosubiria
is just in the mouth of someone.
uko katika mahali pa mtu fulani,
It is in the mouth of someone.
iko katika kinywa cha mtu fulani.
And in this season of quantum leap,
Katika majira ya maongezeko ya ghafla,
of accelerated results, may your name echo
ya matokeo ya kasi, acha jina lako likasikike katika mahali sahihi.
in the right place. May the right person mention your name somewhere.
Mtu sahihi ataja jina lako mahali fulani.
So, number two, his name
Hivyo basi, cha pili, jina lake
was mentioned in high places.
lilitajwa mahali palipoinuka.
Number three, he was sent for.
Ya tatu, alitumanishwa.
He was sent for.
Alitumanishwa.
Genesis 41 verse 14.
Mwanzo 41:14
It says, then Pharaoh
inasema, ndipo Farao akapeleka watu,
sent and called Joseph.
akatumanisha watu, wakamuita Yusufu.
Soma vile imeandikwa kwa Kiswahili.
Ndipo Farao akapeleka watu wakamuita Yusufu.
Hallelujah.
Haleluya.
He was sent for.
Alitumanwa.
Sema tu watu walitumwa kumuita, whatever.
Watu walitumwa kumuita Yusufu.
Ama vile umesoma hapo, it was better. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are you with me, church?
Tuko pamoja kanisa.
The number three thing that happened to Joseph in 12 hours.
Kitu cha tatu kilichotendeka kwa Yusufu kwa masaa 12,
Pharaoh sent and called Joseph.
na kwamba Farao alipeleka watu wakamuite Yusufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Prison gates opened.
Malango ya gereza yakafunguka, si kwa maombi,
Not by prayer, but not by begging, but by a royal command.
si kwa kuomba, lakini kwa amri ya kifalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We know there are people.
Unajua kuna watu, tunajua kuna watu katika Biblia walioomba,
We know there are people in the Bible who prayed, who praised, who worshipped until gates were open.
waliosifu, walioabudu hadi malango yakafunguka, malango ya gereza yakafunguka.
The gates of prison were open. We know people in the Bible who the church prayed
Tunajua watu katika Biblia ambao kanisa liliomba
and the gates of prison were open.
na malango ya gereza yakafunguka.
But we know of one man.
Lakini tunamjua mtu mmoja, yeye hakuomba, hakuombaomba wala kusifu, lakini kwa amri ya kifalme malango yaliyomshikilia yakafunguka.
He never prayed. He never begged. But by a royal command, the gates that held him were open. I pray for you.
Ninakuombea, acha ukatumanwe katika ya majira.
May you be sent for in this season. May somebody send for you and say you are not supposed to be there.
Acha mtu akakuite aseme haipasi kuwa hapo, ya kupasa kuwa hapa.
You are supposed to be here. That girl is not supposed to be there.
Huyo msichana haipasi kuwa mahali pale, yapasa awe pale.
You are supposed to be here.
Hey, ninaomba acha wakakuite
I pray, may you be sent for by a command from the royal place.
kwa amri, kwa amri ya kifalme.
Hallelujah.
Hallelujah.
Come on, say, kings will send for me.
Some kings will send for me.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Number 4, because of time, he was rushed out of the dungeon.
Cha nne, kwa sababu ya wakati, aliharakishwa kutoka gerezani.
Dungeon ni shimo la gereza.
Aliharakishwa kutoka katika shimo na gereza.
He was rushed out of the dungeon.
Aliharakishwa kutoka katika shimo.
Verse 41, Genesis 41, verse 14.
Mwanzo 41:14.
We are just there.
Tuko mahali pale tu.
Pharaoh sent and called Joseph.
Farao akamtuma akamuita Yusufu.
They brought him quickly out of the dungeon.
Wakamleta upesi kutoka gerezani.
Hallelujah.
Haleluya.
Kutoka kwa shimo la gereza.
Kutoka katika shimo na gereza.
The dungeon.
Katika shimo
They got him quickly out.
wakamuita Kutoka mahali pale, wakamtoa mahali pale upesi katika shimo la gereza.
Brought him quickly out of the dungeon. Hallelujah.
Haleluya!
When God's time comes, delay dies.
Wakati wa Mungu unapofika, kuchelewa kunaisha, kuna kufa.
I say when God's time comes, every delay dies.
Wakati wa Mungu unapofika, kila kuchelewa kuna kufa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Anything that is called delay
Chochote kile kinachoitwa kuchelewa katika maisha yako, ninaamrisha kikafe, ninaamrisha kikafe katika jina la Yesu.
in your life, I command it to die. I say I command it to die. In the name of Jesus. Whatever has delayed you in prison, in a certain situation, in the name of Jesus, you are going to come out.
Chochote kilichokuchelewesha katika gereza, katika hali fulani, katika jina la Yesu utatoka mahali pale katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift up your hand and say, my lifting will not be delayed again.
My liftings will not be delayed again in 2020.
In 2025, say, my lifting will not be delayed again.
My lifting will not be delayed again in Jesus' name.
In Jesus' name. He was rushed out.
Aliharakishwa kutoka pale.
Number 5, he was cleansed, he was cleaned up
Cha tano, alisafishwa.
and prepared for royal manifestation.
Alisafishwa na akatayarishwa kwa ajili ya udhihirisho wa kifalme.
Hey. Hey. Hallelujah. He was cleaned up and prepared for royal manifestation.
Alisafishwa na akatayarishwa kwa ajili ya udhihirisho wa kifalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Verse 14, we are in chapter 41. It says, then Pharaoh sent and called Joseph,
Farao akaharakisha akamuita Yusufu
and they brought him quickly out of the dungeon.
na akamtoa wepesi katika ile shimo la gereza.
He shaved and he shaved.
Akanyoa,
He changed his clothing
akabadilisha nguo zake na kuingia kwa Farao.
and came to Pharaoh. Hallelujah.
Haleluya.
He was cleaned up and prepared for royal manifestation.
Alisafishwa na akatayarishwa kwa ajili ya udhihirisho wa kifalme.
Tell your neighbor, it is my season of upgrading.
It is my season of upgrading.
Receive upgrade.
Pokea kuboreshwa.
I say receive upgrade.
Pokea kuboreshwa.
I say receive upgrade.
Pokea kuboreshwa.
Hallelujah.
Haleluya.
This tells us that being in prison
Hii inatuambia ya kwamba kuwa katika gereza
and Joseph being a Hebrew,
na Yusufu kuwa Mwibrania,
he had long beards.
alikuwa na ndevu ndefu. Bwana Yesu asifiwe.
He had long beards.
Alikuwa na ndevu ndefu.
Ndefu, ndefu. Ndevu, ndefu. Okay, yote ni vu, fu. Ndevu, ndefu. I love that. Amen. You know, Jews like keeping beards.
Najua Wayahudi walipenda kufuga ndevu.
All right? Hey. I can show you in the scripture if you want.
Kuonyesha maandiko kama nataka.
Mbona mnani doubt? I said Jews love keeping beards.
Nimesema kwamba Wayahudi walipenda kufuga ndevu.
Mnakumbuka hiyo story ya there were some guys who were sent by David
Kulikuwa na watu fulani waliotumanwa na Daudi.
to go to a certain king kumwambia pole wakati baba yake alikuwa amekufa. You remember? Okay, I'm doing your story. And then walipoenda watu wakaambia Daudi anakutafuta mane, ametuma hawa watu kupeleleza nchi yako. Hawa watu hawajakuja kuleta risala za rambirambi. Watu wakaadvise mfalme, the king of Hiram. Mfalme akasema hawa watu tufanye nini? Akaambiwa hawa watu wanyoe. Wakanyolewa, wakakata nguo yao katikati ya matako. That is what the Bible says.
Hicho ndicho ambacho Biblia inachokisema.
They shaved them and they cut their garments in the buttocks.
Waliwanyoa, wakakata nguo zao katika makalio yao.
It is in the Bible. Ni vile tu wewe usomangi Biblia.
Iko katika Biblia.
Umeamua kukaa mjinga. Mnasikia vile nasema? Biblia inasema baada ya kuwanyoa na kukata nguo yao katikati. We imagine nikuja kwako alafu ukate hii longi hivi tap na hakuna usi. Nguo inaenda namna hii. Alafu umeninyoa.
Wakaambiwa, go back to your country.
Kwamba rudini katika nchi yenu.
Those guys were ashamed.
Hao watu waliaibika.
Wakakaa mahali wakajificha. Wakatumana neno kwa Daudi wakasema tumenyolewa na nguo zetu zimekatwa. Daudi akasema mukae pale pale mpaka ndevu zifanye nini? Zimee. I'm saying from this scripture,
Nasema katika ile andiko
it seems like Joseph had kept beards, long beards.
inaonekana kwamba Yusufu alikuwa amefuga ndevu ndefu.
And the Egyptians, listen, this will help you.
Na wa Misri, sikiliza, hii itakusaidia.
And the Egyptians did not like keeping long beards.
Na wa Misri hawakupenda kufuga ndevu ambazo ni ndefu.
So he couldn't appear before Pharaoh,
Sasa asingeweza kutokea kwa Farao mfalme wa Misri na zile ndevu ambazo ni ndefu ambazo alichukia.
the king of Egypt, with the long beards, which they detested. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
So he was cleaned up,
Sasa akasafishwa, akanyolewa,
shaved. He removed the prison clothes
wakamtoa yale mavazi ya gerezani
and they put on a new garment.
na wakaweka mavazi mapya.
And then he was ready for royal manifestation.
Sasa akawa tayari kwa ajili ya udhihirisho wa kifalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Sasa hii mwaka ni mwaka wetu wa mambo kuharakishwa.
Amen.
Lakini lazima ujiandae. If you are planning to marry,
Kama unapanga kuoa,
begin now to walk like one
anza kutembea kama mtu aliyeoa,
ambaye anataka kuolewa, kuoa ama kuolewa.
ambaye anataka kuolewa ama kuoa, kuolewa ama kuoa.
Are you getting what I'm saying?
Nasikia anachokisema.
Huwezi kuwa unasema Mungu, mwaka huu nataka nikule harusi yangu, na wewe unatembea tu namna hii. Haujui, you cannot brush your shoes.
Huwezi piga rangi viatu, huwezi piga mswaki meno,
You can't brush your teeth. Which woman will kiss you with a smelly mouth?
na kinywa kinachonuka hicho.
Vijana, hata kama mtaki kusema amen ni sawa tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tengeneza nywele mpaka uonekane. Lakini ukiwacha tu nywele inakaa sengenge. I'm talking about preparation.
Ninazungumzia matayarisho.
Come on. Sisi tulipoitwa kwenda chakula cha jioni, those of you who saw me on TV, because some people saw me on TV.
Wale ambao kuna baadhi ya watu waliniona katika runinga.
Sikuvaa suti na tai kama hii. Nilivaa kola because sasa ninaenda kutana na royalty. Mpaka kuwe na tofauti between me and Mandago. Mandago akifunga tai, mi nafunga kola. Hiyo inaashiria mwito wangu. Mimi tulipofika hapo, Bishop karibu, Bishop karibu, karibu tena tumetengewa mahali petu karibu na mkubwa. Raia wengine huko. Sasa wewe unataka kuoa ama kuolewa kwa mfano, hauna kitanda. Unataka dada ya mtu, msichana ya mtu alale chini. Wadada mungekuwa mnaniunga mkono. Imagine.
Fikiria.
Si ndivyo pastor? Tulipokuwa tunafanyia mama, nakumbuka tukifanyiwa ushauri wa inaitwa counseling, premarital counseling. One of the things tulikuwa tunaulizwa, do you have a bed? Na hiyo kitanda ni ile ambayo ukipenduka namna hii sema kwi kwi. Tunaambiwa mpaka iwe kitanda firm, mattress iwe at least 4 inch, pana 2 inch. Huwezi kuoa dada ya msichana ya mtu umusubject kwa mateso. Hati tunaamini Mungu. Tunaamini Mungu. Anakalia stool, tunaamini Mungu. Mpaka makalio inakuwa hakuna, na alikuja kama ako sawa. Semeni. Now, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sisemi lazima uwe na kila kitu. Come on, please do not mistake me. Si ndivyo? Eh? Levis, angalia juu. Sisemi lazima uwe na kila kitu, lakini at least have the basics. Si ndivyo? Upande ndio wanasema tu yes. Upande ingine watu wanasema unaona vile anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. So let's go back to the story so that I don't take you away from the message. We are saying he was cleaned up.
Alisafishwa.
And then he was prepared for royal manifestation.
Pia Akatayarishwa kwa ajili ya udhihirisho wa kifalme.
He shaved, changed his clothes, and then he stepped into destiny.
Akanyoa, badilisha nguo zake, Na sasa akaingia katika hatima yake.
Please prepare.
Jiandae.
I say prepare.
Jiandae.
For what? For your manifestation.
Kwa udhihirisho wako.
I say prepare.
Jiandae
to step into your destiny.
Kuingia katika hatima yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Eh? Tafadhali. Can I ask you a question?
Niulize swali.
How many of you are believing God for your own car? Mikono ni mingi. Hands down. Can I ask a second question?
Ile swali la pili.
How many of you have a driver's license? Mikono imepungua. Can I ask you the second question?
Swali la tatu.
Or third question?
La tatu.
Eh? How many of you are believing God for international doors to open?
Hapa naamini milango ya kitaifa kufunguka kimataifa.
Sema vizuri. How many of you are believing to go to the nations? Answer beginning to go down because they know the next question. How many of you have passports? A few passports. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unasema Mungu fungua mlango ya mataifa. I want to go to the nations. This is my season of quantum leap. Nitaamuka tu nijikute niko Uganda. Hakuna, lazima watauliza kwa mpaka, leta pasipoti. Eh?